Morning.
Hakuna kazi ingine tumefanya, tuko hapa mbele za Mungu.
Nothing we've done here. We are here in front of God.
Lakini unakutana ule mtu habadilike, ni yule yule.
But you find that person, he doesn't change. It's only the way it is.
Ndio maana Biblia inasema kama ukuwe baridi
That's what the Bible says. I said, if you are not cold
au ukuwe moto, Mungu atakutapika.
and we are not warm, God is going to vomit you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Anaona haufai.
I said, you see that you are not worth.
Unajua pako watu hawakupata neema ya wokovu.
You know, there's the people that didn't get this grace of salvation.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hii neema ya wokovu tumepata,
I said, this grace of salvation that we receive, do not play with it.
usiichezee. Pako watu wanachokea duniani, pako watu wanachokea muzambi, lakini wao ulifanyiwa neema, Mungu akakupa wokovu.
There are people who are getting tired here. There are people who are getting tired in the sin. But you got this grace. And God is giving you this salvation.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nataka kuwakumbusha neno lizuri.
I want that to remind you a good way.
Walituambia neno wakasema mtu akiokoka
They says a word, and they says, if somebody was saved,
pako vitu Mungu alitia ndani yake,
there are things that God put in him.
na vile vitu vinaenda kufanya kazi ndani yako.
And those things are going to do. He put love in you.
Mungu alitia kuhubiri watu ndani yako, halafu ndio maana Mungu anakupa wokovu.
God put a preachings in you. That's why God gives you a salvation.
Juu alikuwa na misio na wewe, juu alikutuma fasi.
Because He have a mission with you. Because He sent you somewhere.
Amene.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Haleluya. Pako watu wengi wanashindwa kuokoka, kuangalia tabia zetu, wanaona ni yale yale, ula anafanana na mie.
There are many people here. They are failing to be saved, to show our habits. They see that is nothing goes on. I say it look like me.
Sasa utamuhubirije?
How are I going to preach him?
Haleluya.
Praise the Lord.
Utamwambia habari za Yesu aye?
I said, how are we going to tell him the story of Jesus Christ?
Ameni.
Amen.
Ndio maana mkanisa yetu wanatuhubiri kuokoka,
That's why in our church, they are preaching us to be saved, to leave sin, to abandon sin.
tuache dhambi, tuache uchafu, tuvale mzuri kimwili na kiroho, tuvale mzuri fasi yote.
I said to dress nice. I said fleshly and spiritually too. I said let us dress nice everywhere.
Haleluya.
Amen.
Watu ambao masiku hawatubu, wanafanya dhambi, wanaona ni kawaida.
I said people of those today, they don't repent. They are doing sin. They see that is usually.
Lakini zamani walikuwa na roho za kuvunjika, roho wanakimbia kutafuta watumishi, niombee, hii kitu kilinishinda, naomba kubadilika, vinanishinda.
But before, they were having a good heart. I said, God is looking me to look for the servant of God. Pray for me. But this thing said it overcome me. I need to change, but it doesn't help.
Lakini leo Pastor, ulishaona watu wanatubu?
But today, no, I never see anybody.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu hawataki kutubu, watu hawataki kubadilika, watu wanataka kubakia vile vile.
People, they don't want to repent. People, they don't want to change. They want to remain the same they are.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Lakini sisi tunataka kwenda mbinguni, na mwenye anataka kwenda mbinguni ni mwenye anatubu.
But us, we need to go to heaven. And whoever wants to go to heaven is the one who repents.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakumbuka tungali tunaokoka, wanakuhubiri dhambi, unaenda kujifunza kuachana na ile dhambi.
I remember the time we were being saved. They were thinking about sin, and you are going to learn about to live it.
Ile dhambi kama inashindikana, unakimbia kwa mtumishi wa Mungu, niombee, mimi naiba, kuiba vinashindikana, naomba msamaha kila siku,
That sin, if it came over you, I say you go to the servant of God, pray for me. I say I steal. I said sin is I ask for forgiveness every day.
lakini kubadilika vinashindikana.
But to change is difficult for me.
Ile maombi mtumishi anakuombea,
That prayer that the friend of God is going to pray for you, to pray, to steal, and you will see that it sees in you.
kuiba unaona vinaishi. Haleluya.
Amen.
Lakini leo hatujue kama wote maisha kwa watakatifu.
But today, I said we don't know that everyone, we are holy of God.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen.
Amen.
Tunasemana,
I said we are gossiping one another.
unaenda unatubu, Mungu nisamee, leo nimesema watu, naomba unibadilishe.
We are going and repent. God forgive me. Today I gossip people. I need you to change me.
Lakini unafika kunyumba haubadilike, vinakatala, unabakia vile vile.
But when you reach at home, you don't change. I said refuse. You remain the same.
Jua nini haupige hatua?
Why don't take a step forward?
Wewe mwambie mtumishi, niombee, usuto unashindikana ndani yetu, ile ndo kupona.
Go and tell pray for me. I said gossiping is overcome me. That is the way I'm going to get healed.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lakini shetani ametufunga macho,
But Satan, he put a mask on us.
tunaona ni vile vile.
And you see that is usually.
Una roho haisamee,
I said there's a heart that doesn't forgive.
wewe kivyako vimeshindikana.
I said for yourself, it overcomes you.
Piga hatua, tafuta watumishi, usijali watakusema, acha wakuseme.
Take a step forward. Look for the servant of God. I said, do not think about what I'm going to say.
Let them talk about you.
Lakini Mungu wa mbinguni atakusemea.
But in heaven, God is going to talk on your behalf because you need to be
Wewe unataka kupona,